What you need in life
Kwa unachohitaji katika maisha
is the spirit of excellence.
ni roho ya kutukuka.
You do things with excellence.
Unafanya vitu katika kiwango cha kutukuka.
You pray with excellence.
Unaomba kwenye kiwango cha kutukuka.
You do business with excellence.
Unafanya biashara kwenye kiwango cha kutukuka.
Excellence shall be your portion
Kutukuka utakuwa ni fungu lako kuanzia sasa na kusonga mbele katika jina la Yesu.
from henceforth in the mighty name of Jesus. Why do we need the spirit of excellence?
Kwa nini tunahitaji roho ya kutukuka?
If you look at individuals
Ukiangalia watu binafsi
in whom the spirit of excellence was manifesting,
ambao roho ya kutukuka ilikuwa inadhihirika,
you will discover one common factor.
utagundua kitu kimoja kinachofanana kwao.
They attained or they realized their vision.
Waliweza kuyafikia maono yao.
You cannot realize your vision, God's plan and purpose for your life, without the operation of the spirit of excellence.
Huwezi kufikia maono yako, mpango na makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, bila utendaji kazi wa roho ya kutukuka.
In Genesis chapter 37,
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 4 na wa 5,
verse 4 and 5, Joseph had a dream.
Yusufu aliota ndoto.
He saw where he was going.
Aliona kule anakoelekea.
He saw himself becoming a leader.
Alijiona akiwa kiongozi,
Not only a leader, but a great leader.
na sio kiongozi tu bali kiongozi mkuu.
It was in Genesis verse 41
Ilikuwa ni Mwanzo sura ya 41
when the spirit of excellence began to manifest in his life
ndipo ile roho ya kutukuka ilipoanza kudhihirika katika maisha yake.
that this vision was realized.
Ndipo yale maono yalikuwa halisi.
The vision was realized by an excellent spirit.
Yale maono yalifanyika kuwa halisi kupitia roho ya kutukuka.
Pharaoh said that I have seen the Spirit of God,
Farao alimwambia Yusufu kwamba nimeona roho ya Mungu, roho ya hekima
the spirit of wisdom that excel in strength and power,
ambayo inaachilia nguvu zake na mamlaka yake
to interpret my dream
kuweza kutafsiri ndoto
and to give me the solution for the economic problem.
na kunipatia majawabu kwa matatizo ya kiuchumi.
Because of this spirit, now you shall become another leader in this nation.
Kwa sababu yeye roho, sasa utakuwa kiongozi mwingine katika taifa hili.
So it was the spirit of excellence
Kwa hiyo ilikuwa ni roho ya kutukuka ndio ilimchukua Yusufu katika hatima yake.
that took Joseph to his destination. When the spirit of excellence came upon Daniel,
Roho ya kutukuka ilipokuja juu ya Daniel
it made him to be a president.
ilimfanya kuwa rais.
So you cannot realize your destiny.
Kwa hiyo huwezi kuona uhalisia wa hatima yako.
God's plan and purpose for your life cannot be realized
Mpango na makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako haiwezi kuwa halisi
except by the operation of the spirit of excellence.
isipokuwa kupitia utendaji kazi wa roho ya kutukuka.
Why do we need the spirit of excellence? Number two,
Kwa nini tunahitaji roho ya kutukuka? Mara sababu ya pili,
the spirit of excellence is the solution to every challenge in life.
roho ya kutukuka ndio jawabu kwa kila changamoto kwenye maisha.
The spirit of excellence sees a solution to every problem in life.
Roho ya kutukuka inaona suluhu kwenye kila tatizo kwenye maisha.
When the spirit of excellence comes upon a wife,
Roho ya kutukuka inapokuja juu ya mke,
she will be able to solve difficult problems
ataweza kutatua matatizo magumu katika ndoa yake.
in a marriage. When the spirit of excellence comes upon a businessman,
Roho ya kutukuka inapokuja juu ya mfanyabiashara, tatizo lolote lile, changamoto yote ile, mlima wote ule, roho ya kutukuka itamwonyesha mkakati, itamwonyesha njia kutoka katika hiyo changamoto.
whatever the problem, whatever the challenge, whatever the mountain, the spirit of excellence will show a strategy, will show a way out of that challenge. After Joseph had acquired the vision
Baada ya Yusufu kupata maono
and released the vision to his brothers,
na akawashirikisha ndugu zake yale maono, ndugu zake, kaka zake walimchukia, kaka zake wakataka kumuua,
his brothers hated him. They wanted to kill him. They sold him to a foreign land.
wakamuuza katika nchi ya wageni, akawa mtumwa,
He became a slave. He ended up in prison house.
aliishia gerezani.
But because of the spirit of excellence, he was able to come out of the imprisonment and he landed in the palace.
Lakini kwa sababu ya roho ya kutukuka aliweza kutoka gerezani na akaenda ikulu.
Why?
Kwa nini?
The spirit of excellence is the solution to every kind of problem.
Roho ya kutukuka ndio Suluhu ya kila aina ya tatizo.
It is a problem-solving spirit.
Ni roho inayotatua matatizo.
They wanted to kill Daniel.
Wanataka kumuua Daniel.
King Nebuchadnezzar had dreamt a dream,
Mfalme Nebukadneza aliota ndoto na akasahau kuhusiana na ile ndoto,
and he forgot about the dream. Now he wanted somebody, number one, to remember, to remind him what he had dreamed.
na akataka mtu mmoja amkumbushe alichoota.
Number two, he wanted somebody to interpret.
Ya pili, alitaka mtu wa kutafsiri ile ndoto.
So he called the wise men in the land.
Kwa hiyo aliita watu wenye hekima katika nchi ile
And he told them, I have had a dream this morning,
na akawasimulia kwamba nilikuwa na ndoto asubuhi ya leo,
but I have forgotten about the dream.
lakini nimesahau hiyo ndoto.
One thing that I know about that dream, the dream was not good.
Mmoja kitu ninachofahamu kuhusiana na hiyo ndoto, ile ndoto haikuwa njema,
Sleep went out of me.
roho ilitoka kwangu.
But now I don't remember the dream.
Sasa sikumbuki hiyo ndoto.
So I want you guys to remind me the dream.
Kwa hiyo nataka nyie wenye hekima mnikumbushe hiyo ndoto,
And number two, to interpret it.
na ya pili mtafsiri hiyo ndoto.
If you fail, I will kill you.
Mkishindwa nitawaua wote.
There was no one in the land who was able to interpret the dream.
Hapakuwa na mtu yote katika ile nchi ambaye aliweza kutafsiri ile ndoto.
Talk less of telling him what the dream was.
Ukienda zaidi ya kuambia ile ndoto ilikuwa ni nini.
So there was a guy who remembered that there is a man in this land.
Kwa hiyo palikuwa na mtu alikumbuka kwamba pana mtu, kuna kijana katika nchi hii,
There are foreigners in this land.
kuna wageni katika nchi hii.
This is the opportunity to kill them.
Hii ni fursa ya kuwaua wageni wote hawa.
So Daniel was called forth.
Kwa Daniel aliitwa,
That if you are not able to interpret this dream, you will die.
usipoweza kutafsiri ndoto utakufa.
Then the spirit of excellence took over.
Roho ya kutukuka ikachukua mamlaka yake.
He said, why is this matter urgent?
Anasema kwa nini jambo lina dharura?
Give us time.
Tupatie muda, tutatafsiri ndoto.
We will interpret this dream. So through the manifestation of the spirit of excellence,
Kwa hiyo kupitia udhihirisho wa roho ya kutukuka
he was able to decipher
aliweza kutambua ndoto ilikuwa ni nini na maana yake.
what was the dream and its meaning. The spirit of excellence dissolves hard matters.
Roho ya kutukuka huyeyusha mambo magumu.
The spirit of excellence will give you wisdom to solve difficult problems.
Roho ya kutukuka itakupatia hekima kutatua matatizo magumu.
When it came upon Solomon, he was able to solve a problem between two ladies.
Ilipokuja juu ya Suleiman, aliweza kutatua matatizo kati ya mabinti wawili.
That spirit is coming your way.
Hiyo roho inakuja kwako sasa.
Whatever challenge that is in your life, by that spirit of excellence, I see you overcoming in the name of Jesus.
Changamoto yote ambayo kwenye maisha yako, kupitia roho ya kutukuka na kuona ukishinda hilo tatizo katika jina la Yesu.